Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe. Tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, ni kuombe na kukukumbusha usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na leo tunaendelea tena. Yanga wameamua kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mchezaji atakayekuwa anakidhi mahitaji ya timu pamoja na kikosi kiujumla. Kwa maana ukiangalia kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho kiko kwenye ubora na ni kikosi ambacho kiko na mfumo mzuri, kwa maana ukiangalia standard ya kikosi kuanzia mchezaji mmoja mmoja na wachezaji kiujumla, inakuwa ni timu ambayo imekuwa na consistency nzuri, tunaweza tukasema, kwa maana kwenye ligi kuu ni timu iliyopoteza michezo michache zaidi. Lakini pia kutokana na sababu hiyo, benchi la ufundi pamoja na kabineti ya usajili vimeweza kukaa pamoja na kujaribu kuangalia ni sehemu gani penye mapungufu zaidi kusudi kuweza kufanya marekebisho hayo yasije kaikaribu timu. Na Simba na Yanga baada ya kukaa na benchi lake la ufundi limeweza kugundua kwamba kuna haja kubwa ya kumtafuta beki atakayekuja kusaidiana na mabeki walio katika kikosi cha Yanga kusudi kuweza kukabiliana na mikiki mikiki ya klabu bingwa au utasema shirikisho, maana Yanga watakuwa wakishiriki katika shirikisho huku Simba wakiwa katika klabu bingwa. Sasa Yanga wameamua kuingia sokoni kuwatafuta mabeki ambao wanaamini wao watakuwa na uwezo na nguvu za kuweza kulinda na kuzuia, na beki huyo si mwingine bali ni Nathan Joyman ambaye anatokea Mali, aliyekuwa ni mwasili ya Mali na sasa anataka kujiunga na Yanga.